Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, Route inaendelea. Watanzania wapo bado kwenye chombo chetu na wanaendelea kutoa hisia zao. Bibi, naongelea nini kwenye mada ya pili?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, kukosa cha kufanya kunaleta matatizo?
Je, ukiwa huna cha kufanya, huko wazungu wanaita neno idle, inasababisha nini? Ubongo wa binadamu ukiwa hauna kazi, hauko busy, uko umekaa tu kijiweni au maskani, unawaza nini? Unakuwaje?
Mtu unapokosa cha kufanya katika akili yako, utafikiri mambo ambayo hata hayana msingi, kwa sababu kichwa chako kiko wazi.
Na ndio maana watu wanavuta bangi, wanafanya hivyo kwa sababu wamekosa kazi. Lakini kama kukicha wewe unafikiria kwamba nikafanye kitu fulani, nikafanye leo nifike pale, huwezi ukafanya vitu vya ajabu. Wala kwa sababu mtu akiwa hana kazi anategemea hata kwenda kuiba. Si hana kazi, alafu hata hela ya kula hana.
Kama una kazi, utakuwa unafikiri majukumu yako, kazi yoyote, ili mradi isiwe inaenda kinyume na sheria na taratibu za nchi.
Yoyote hiyo, yoyote hiyo. Je, ukiwa huna kazi, umewekwa kwenye nyumba tu na garden na nini, na kwa mwezi mzima unapewa chakula cha mchana, cha asubuhi, cha mchana na usiku, hivyo hivyo kula unaishi.
Unalishwa.
Je, lakini huna kazi, huna chochote, kichwa kitakuwaje? Itakuwaje kama mtu aina hiyo?
Lazima mawazo yako yanalala, lazima mawazo yalale.
Eh?
Si umewekwa tu, upo tu ndani.
Au nje, yani anachosema huna cha kufanya, uendi kazini, hauna, upo tu, ubongo unakuwaje hapo?
Ubongo lazima ulale.
Utawaza, utaleta vitu vibaya.
Kwa sababu kila kitu unapata, kula unakula, ukitaka maji ya kuoga unapewa, kila kitu unapewa.
Tunauliza ili tujue ile ubaya unatoka wapi, unaota hewani, ni sumu.
Kama unapewa unaweza usiwaze mabaya.
Kwa mfano kama ulivyosema, mtu akila, yani atapata lishe, atashiba, lakini ile lishe itakuwa haina sehemu ya kwenda, sababu imejaa mwilini. Ataanza kufikiria labda hata pengine atapata wapi mpenzi. Unaona, vitu kama hivi ndio vitamuingiza yeye kwenye mambo mabaya, kwa sababu ameshiba, hakuna sehemu alipoenda. Na ukishiba ukaenda kazini, tayari utakuwa umefanya kitu chenye manufaa, utafanya kazi, nguvu itakuwa imetumika. Kwa hiyo ile lishe uliyopata itakuwa imekusaidia kufanya.
Kwa binadamu ameumbwa kusogea, yani kufanya vitu. Kwa hiyo akiwa idle ndio sumu ile ina chemi
Inajitokeza.
Sasa ukiwa huna kazi unakuwa kama nini wanaita dishi ile, ushaelewa?
dish.
Au satellite ile inadaka tu, au sio? Sasa inavyodaka, unadaka utakavyodaka, sasa unaweza vingine vibaya vizuri, ushaelewa? Alafu unapata vishawishi vingi.
Kuna rafiki yangu alikuwepo zamani, hana kazi.
Hana kazi. Yuko, yani yuko flat tu, hana chochote.
Na hilo kuna kitu kimoja nilikuwa nazungumzia kwenye garden nini nini nini, na yeye kweli alikuwa anaishi kwa mazingira yale. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa amekaa tu na pili anamtegemea bosi wake pengine aje, na kama alikuwa anakula na kila kitu. Akipata pengine akipewa shilingi 10,000, anafikiria akachukua hata gongo lita 1 au lita 2, anakaa zake mule kwenye garden anakunywa. Mwisho wa mchezo aliiba mifuko 4 ya simenti.
Alifanyaje?
Aliiba mifuko 4 ya simenti.
Pamoja na kuwa kula na kula bure.
Anakula bure na analala bure. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni kibaya zaidi.
Unajua kwa sasa hivi kazi zipo nyingi za kufanya, ila tatizo la Watanzania wana ile aibu. Unasikia mtu anaona baba ana mjengo hapa, leo hii nitoke hapa kwa nichukue kiroba na kote machupa, itaonekana chizi. Unaona? Au nikafagia barabara, itaonekana chizi. Bora nile nilale tu. Mwisho wa siku mzee atafariki, nitachukua mjengo, nitaongoza. Unaona?
Kama hana mjengo.
Sio kapata mawazo ya kumuua mzee sasa.
Sasa mzee mwingine hana mjengo.
Ndio hivyo sasa, mtu mwingine hana mjengo. Sasa anza kutarget jirani yake labda ana gari, ya sababu jamaa ameendesha gari, na maana katuibia si wanyonge. Ngoja tumtarget, tuchukue gari tuuze tupate hela.
Kwa hiyo tufanye nini suluhisho? Lengo tutaka tiba. Tufanye nini ili hii tatizo liishe?
Sasa tiba ni angalia, mfano kama kijana, unajua bana kundi langu nililonalo hili, kundi ambalo la watu wasiotaka nini maendeleo au hawataka kufanya kazi.
Idle.
Hebu ngoja nijaribu kundi hili la watu ambao wanafanya kazi, angalau inawezekana wakanitoa.
Wakati wa kuelimika kupitia Kona Mikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Ina noma.
Mambo Kiroboto umeona, umefurahia komedi zake, Samade inaendelea.
Unajua hii nchi yetu ajira ni nyingi. Nchi yetu ajira ni nyingi. Isipokuwa tatizo sisi ni aibu, mtu nikifanya hivi nitajulikana hivi.
Aibu kutaka kufanya hilo, lakini kwenye hii hamna aibu.
Ndio hapo sasa tunapoingia katika mambo ya ovyo, kwa sababu kijana anapokuwa amekaa hivi ana ushawishi kwenye makundi. Kwenye makundi wanaunga ndo wanakuwa wezi ili apate kupata riziki. Ushaona bwana.
Kwa unashauri nini sasa?
Tujitume.
Kuna mafundi wengi wanahitaji vibarua, unaweza ukaenda ukafanya kazi ukapata 10,000 ukarudi jioni ushachoka, utafikia kuoga, chakula kiko wapi na kulala. Kesho utaamka tena utaenda kwenye shughuli, unapata kipato. Na unaweza ukawa sawa na mtu ambaye yuko kazini, anakaa kwenye sofa anazunguka, mwisho wa siku anapata 300,000, 600,000.
Yeah. Yeah.
Na unaweza mkakimbizana kwa sababu 10,000 ukipiga kwa siku 30 una shilingi 300,000.
300,000 sio mbaya.
Kuna mtu anafanya kazi ngumu ofisini analipwa 150,000, 200,000. Kwa hiyo mimi tuko pamoja, japo unanikuta nimechafuka, tunaenda sawa.
Sawa, kama walivyosema wajumbe wengine kwenye Minibuzz leo kwamba ni kuamka, kufungua kichwa. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, usichague kazi, amka. Na kama huna chochote, labda unasubiri kazi, umetuma CV, piga mazoezi, kimbia, soma novel, jielimishe, saidia watu, volunteer, fanya vitu, usikae idle, maana ukikaa idle na matokeo yake unapata nini? Akili ya kazi. Unapata akili ya kazi na kufanya vitu vingine.
Akili ya kazi.
Sisi kama Minibuzz lakini tu encourage wizi, tunataka watu mfanye kazi kwa haki, maana ndio yenye baraka. Na kabla kuondoka, kumbushe pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, to follow, to add na uangalie clips kwenye YouTube. Kwa leo tumemaliza, nasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.